The Game ameachia ile albamu yake tulikuwa tunaizungumzia inaitwa Born to Rap.
Born to Rap.
Ameiachia tarehe 29 mwezi uliopita huo.
Nimeona hiyo.
Sasa katika pati yake alikuwepo meneja wake anaitwa Work 100. Huyu jamaa bwana alifuatwa na mtandao wa TMZ ili amzungumzie kidogo Nipsey.
Aha.
Umeona?
Aha. Nimeona pia kuna bwana lile chupa limetoka, sijui ni la nani, The Game, sijui kuna nani yule mwenetu bwana.
Na yule dogo yule mwanetu yule anakuja vizuri. Jina lake gumu kidogo hivi.
Nimeona ile video ikianza pale, kuna magari yanashindana pale, alafu yale magari yana picha ya Nipsey pale juu, yani the marathon continue.
Hatari ile ngoma. Yani jamaa amelivaa tukio zima la Nipsey yani kama brother. Unajua? Sasa
Na YG asemeje?
Jamani.
Mpaka akienda billboard anavaa masweta nyuma lina picha yani kabisa Nipsey Hussle.
lakini inawezekana pia tukawa tunapita na hiyo.
Kweli.
Tunapita nayo, unajua kufa kufaana.
Kwa hiyo tunaishi na mwana. Lakini YG ni mwanae since day one, hebu tumwache kidogo.
Ni mwanae lakini pia tunaweza tukajikuta tunajiboost yani.
Na kisasi hata asija kalipiza.
Hawezi.
Amenunua gari ni bullet yaingizi kitu.
Utapiga bomu.
Hem tukae humo jamani, vipi?
YG ana gari yaingizi risasi ni ya nini?
Kwani hiyo hata nani si anayo?
YG si.
Anatumia rahisi tu ile.
Hadi nani amenunua Chris Brown juzi kati hapa amenunua gari hiyo.
Lakini YG ukumbuke YG ana gang pia inaitwa 400.
Huyo ni mwanao sasa, hem tuache kidogo.
Yaani tutalipiza tu.
Tutakesha. Umeona? Sasa manager wa nani wa The Game bwana alimzungumzia, yani sijui kama alimzungumzia kwa ubaya. Kwa sababu alivyoulizwa na TMZ bwana, unamzungumziaje Nipsey Hussle, marehemu Nipsey Hussle katika game ameinspire wengi au lolote unataka kuongea?
Alisemaje bwana? Marehemu za Nipsey.
Bwana jamaa alikuja na comment kwamba anachukizwa sana na watu wanavyomweka Nipsey Hussle kama legend.
True.
Umeona? Anasema yani kila mtandao unapojaribu kuandika story ya jamani ni kama mtu fulani ambaye ameinspire watu wengi, amefanya vitu vingi, lakini hajaongea kwa ubaya.
Bonge la influencer.
Amesema bwana huyu alikuwa bado hajafikia level ya kuitwa legend. Kwa sababu yani yeye ku rise up kwenye game ametoka miaka 2017, lakini mwaka 2018 kidogo ndo alianza sasa kufahamika.
Agreed.
It's true.
Na ngoma ambazo zilianza kufanya vizuri zaidi ni baada ya yeye kufariki, na ndo pale alivunja record, track zake zote karibia zote zilienda platinum. Yaani huyu jamani mtu ambaye jina lilikuwa kwa kasi kubwa baada ya kufariki. Na yale maajabu ambayo tunayazungumzia mtu anatakiwa kuyavunja, jamaa aliyavunja kati tayari ni marehemu. Kwa hiyo hawapo ambao walikuwa inspired na mchi. Tunarudi pale pale kwamba legend ni mtu ambaye lazima aweke heshima, ni lazima pia awe ameinspire watu ambao wakimwangalia wanasema man, nimefanya muziki kwa ajili ya huyu mtu.
Yeah.
Umeelewa? Yeye vigezo vyake alivyovitoa watu wakaanza kuona kama anamchafua Nipsey. Lakini kwa pointi nyingine pia alivyozungumza yuko sahihi.
Nakuelewa mzee wangu.
Yuko sahihi kwa sababu Nipsey Hussle ujue amefariki, albamu yake ndo imeachiwa, ameshafariki, inaitwa nini ile albamu yake? Victory Lap inaitwa.
Yeah.
Kwa hiyo hajawa na ile record ya kutoa album nyingi, ana album moja tu.
Sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo.
Haja sell out shows, samani, haja sell out shows jamani.
Hata shows haja sell out, hajafanya show kubwa.
The marathon continue.
Umeelewa bwana? Japokuwa mambo yalizidi kuwa makubwa wakati jamaa anafariki, unajua alikuwa na followers milioni 2, lakini amefariki tu pap 9 hii hapa.
Blaza unafuatilia mpaka followers wa watu.
9 hii hapa, yani pap usoni. Kwa huyu mtu hatuwezi kumuita legend, alikuwa bado haja inspire watu, vizazi vingine vikafanya muziki, japokuwa alisaidia wasanii wengi tu.
Block 89.